Usiku huu kutoka mkoani Ruvuma ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo kuwa wakazi wa kijiji cha Mkongo Njalamata wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa mashamba uliopo kati yao na kanisa Katoliki la Liganga.
Wakazi hao wamemweleza mwandishi wetu mkoani Ruvuma kuwa mashamba hayo wameyamiliki kwa zaidi ya miaka 10 sasa, huku uongozi wa kanisa hilo ukidai kumiliki eneo hilo kihalali tangu mwaka 1984. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma.
Mahindi yangu nimelima, amevuna yote.
Ni mmoja wa wakazi wa kijiji cha Mkongo Njalamatata akilia kwa uchungu baada ya mazao yake kuvunwa bila idhini yake. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi hao wa kijiji cha Mkongo Njalamatata wamesema uongozi wa kanisa Katoliki uliomba sehemu ya eneo la kijiji hicho kujenga shule, lakini mwaka jana uongozi wa shule hiyo umewafukuza wanavijiji hao kutoka kwenye mashamba hayo na kueleza kuwa ni mali ya shule hiyo.
Leo nafukuza kama mbwa, kwa vile mimi nasema, kwa vile mimi nimekuwa mnyonge, kwa sababu mnyonge alikuwa hana haki. Nimesema basi sawa, namshukuru Mungu, mimi naondoka.
Naomba serikali bora tuone huruma kwanza kwa maeneo haya, sababu nilikuwa nategemea hapa.
Tulikuwa tunakaa hapa, tulikuwa tunatunza watoto wetu safi, lakini walivyotunyang'anya saa hizi hatuna uhai tena. Tunaomba serikali tusaidie.
Tunaomba serikali ya awamu ya tano itusaidie, ije igawe tu eneo ambalo linatakiwa kwa taasisi ndogo, eneo linalobaki tulime wananchi, tusije tukapata njaa.
Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kijiji na ndio niliowapokea wale mablaza mahali pa kujenga, sio pa kumiliki ardhi hekta 2400.
Wanavijiji hao wamesema katika harakati za kudai mashamba yao, shule hiyo kawafikisha mahakamani watu 11 na mtu mmoja kati ya hao alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela.
Nilipokuwa nimeondoka kwenda jela, niliacha mahindi yangu pale nimepanda. Kwa hiyo wenzangu wamechukua mahindi, wamevuna, wamekwenda nayo kule bila taarifa yoyote ile.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mkongo Njalamatata Abdalla Kapinga amesema wanakabiliwa na ugumu katika jitihada za kurejesha mashamba hayo kwa wanavijiji.
Wao wanakimbilia mahakamani kuliko kukimbilia kwenye mabaraza ya ardhi. Omba barua ambazo mlioidhinishwa kupewa yale maeneo, lakini hawakuleta barua, lakini walionyesha tu michoro.
Katibu wa Baraza la Ardhi la kijiji cha Mkongo Njalamatata Nyenje Mpinda amesema amezungumza na kanisa Katoliki la Ligano Monasterio kuhusu namna ya kutatua mgogoro huo wa mashamba bila mafanikio, ikabidi aende mahakamani.
Lipeleke swala mahakamani kwa sababu tuliona kwamba kuna tofahamu ambayo inaleta pengine uvunjifu wa.
Ili kujua ukweli kuhusu mgogoro huu, nimezungumza na Padre Onesimo Simon wa shule hiyo ya watawa wa kiume na fundi sanifu ardhi kitengo cha upimaji wa ramani kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wilaya ya Namtumbo, Edwin Mgani.
Sio kweli kwamba kanisa limevamia maeneo na limechukua maeneo yao, mazao yao, kwa sababu kanisa Katoliki hiyo sehemu iko ndani ya jimbo kuu la Songea, na jimbo kuu la Songea limejenga taasisi ile toka mwaka 1984.
Kanisa halijanyang'anya kwa wananchi wa Njalamatata, wana hati miliki ya ardhi ya miaka 99 na pia wanalipia kodi ya kiwanja kama kawaida.
Mgogoro huo wa mashamba kati ya wananchi wa kijiji cha Mkongo Njalamatata kilichopo wilaya ya Namtumbo na kanisa Katoliki la Ligano Monasterio lililopo kijijini hapo umesababisha baadhi ya wanavijiji hao kuanza kukabiliwa na njaa. Nikiripoti kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.
Na mtona.